Ndugu waandishi wa habari, serikali imeendelea kuhakikisha inadhibiti matumizi na usambazaji wa dawa za kulevya kwa lengo la kuwanusuru wananchi wake kuathirika. Katika kipindi hiki, serikali imefanikiwa katika udhibiti wa dawa hizo kama ifuatavyo. Jumla ya kilo 35,227.5 zilikamatwa, ambapo zilijumuisha kilo 11,124.52 za heroin, gramu 811.3 za cocaine, kilo 22,741.10 za bangi, kilo 10,931.72 za mirungi, gramu 4.92 za morphine na kilo 428.60 za metamine. Aidha, katika dawa za kulevya zilizokamatwa, kilo 859.36 zilikamatwa siku moja kwa watuhumiwa 7 raia wa Iran na kuvunja rekodi kuwa ni ukamataji wa kwanza wa kilo nyingi zilizokamatwa kwa pamoja tangu nchi yetu ipate uhuru. Na hii inadhihirisha kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ikiwa ni pamoja na Tume ya Kudhibiti Madawa ya Kulevya, vipo imara na mipaka yetu pia ipo imara. Tunaweza kukamata dawa hizi. Aidha, ekari 185 za mashamba ya bangi na ekari 10 za mirungi ziliteketezwa mkoani Pwani katika wilaya ya Rufiji. Vile vile kliniki 6 za tiba ya methadone zimeanzishwa, ambapo kliniki moja ipo mkoani Songwe katika mji wa Tunduma, kliniki moja ipo jijini Arusha na kliniki 4 zipo jijini Dar es Salaam katika maeneo ya Tegeta, Segerea, Mbagala na Kigamboni. Uanzishwaji wa kliniki hizo kunafanya jumla ya kliniki 15 kuwepo nchini zikihudumia zaidi ya waathirika 10,600 wa dawa za kulevya kila siku, kila siku. Vile vile serikali imekuwa ikisimamia upatikanaji wa uhakika wa dawa za methadone kwa ajili ya tiba ya waraibu wa heroin kwa kusimamia uagizaji, usambazaji na udhibiti wake. Vile vile vijana 200 wanaopatiwa matibabu kwenye kliniki za methadone wamejumuishwa katika programu za kukuza ujuzi kupitia vyuo vya VETA ili kuwajengea ujuzi na kufanya kazi za kiuchumi na kuachana na dawa za kulevya kabisa.